Nani alikuja ni dhaifu, anajisikia ameponywa? Nyosha mkono. Una ushuhuda, kuna kitu Mungu amekutendea. Nyosha mkono. Tenda kazi, changamkeni, ndo kazi yenu.
Yes.
Umekuja ni dhaifu, sasa unasema mtumishi, mimi nimepona, mimi nimefunguliwa, mimi nimetakaswa. Changamkeni, changamkeni.
Binti anasema wakati unasema tushike kidole, anasema aliona amechukuliwa sehemu amepelekwa makaburini na kuna watu wengi, lakini baada ya hapo walikuwa wanamwambia kwani amekuja huko, alafu wanaambia wewe utaolewa na huyu.
Aha. Wanamwambia wote walio na huyu
Yeah, lakini baada ile pete walikuja, ilivuka, iliondoka ile pete.
iliondoka.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Nisikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mchungaji anasema tushike vidole. Kuna watu wamekuja kundi wakanibeba wakanipeleka makaburini, wakawa wanasema hakuna kuolewa. Kweli wanaume mimi nikiwapata nawachukia sana. Kwa hiyo wakasema hakuna kuolewa, kwa hiyo utaolewa huku huku, tumekutafutia mchumba.
Wamesemaje?
Wakawa wamenivaisha na pete.
Wakamkuvisha na pete.
Ndio.
Unaotaka ndoto gani usiku?
Naotaka kuna mtu anakuja usiku
Anafanya nini?
ananitaka,
Anakuingilia. Kiswahili kizuri, anakuingilia.
ndio. Kwa hiyo mimi nawaombaga, ndio,
Unaombaga. Imekutesa kwa muda gani?
mara nyingi, ndio.
Mara nyingi sana. Angalia shida kama hiyo. Amen. Ni issue ya kimaagano. Kuna hata na wanaume wa kiroho mwilini hawana. Mzee, mbona wewe olewi? Una binti nzuri aliolewa. Unafikiri kwa nini? Kijana kabisa na nguvu kabisa kutafuta, na nguvu kabisa. Alafu haoi. Nafikiri kwa nini? Si umeelewa ninachosema? Maana yake ana ndoa ya rohoni. Na pengine anazaa kabisa. Binti kama rohoni utamezaa na watoto. Halo? Lakini leo ni mwisho hizo ndoto na ni mwisho huyo mwanaume.
Amen.
Mbona hamsemi amen?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nipe kidole chako hicho. Leo ni mwisho. Unajisikiaje kwanza? Shuhudia, si mbona amepokea kufunguliwa hapa? Unaposhuhudia ndipo Mungu anakuthibitisha. Amen. Ukifunguliwa kama hujashuhudia ni shida. Tutajuaje? Leta kidole chako. Kwani mkono wangu ukoje? Mbona nakimbiza watu? Hataki. Anipe kidole chako. Anipe. Nataka uwe na nguvu ya roho, nipe mwenyewe. Mimi naweka hapa mkono. Yaani shinda hiyo roho. Ukimshinda maana yake umemkataa. Usipoweza kufikisha hapa, maana yake ataendelea kukumiliki. Naweka hapa mkono. Alete. Lete kwa nguvu. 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 Umefaulu. Leo nakuondoa wewe jini. Hautamweza tena kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi.
Akaletewa kiti cha goldi kama cha kifalme na akaletewa wale wanaume wote walikuwa na mahusiano nao.
Kiti cha gold. Manake anaitumia nyota. Kuna watu ambao anaitumia nyota yake. Sema amen. Manake nyota yake ulimwengu wa roho ni kali sana. Amena. Itakiwa awe mtu wa aina fulani. Hasa wao wamegeuza. Amen. Wataka kuharibu maisha yake. Lakini leo itarejewa. Mpe maiki huyo mwenye ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati kwanza nimekuja.
Wewe na kuvunja vunja viungo vyako hautakuwa na nguvu ya kusumbua tena kazi wangu kwa jina la Yesu. Usitusumbue. Kwa naua kabisa, kufa kabisa, kufa. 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 Mpaka atakapokuamsha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati leo wakati nimekuja nilikuwa naumwa tumbo. Hata wakati ambao umenichagua kuimba, yani tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Ndio. Ilikuwa inakuuma sana tumbo.
Wakati tumeanza kuomba hapa, unatuombea kuhusu pete, nikaa nimeona picha ya kiti kama kile cha kifalme vile vinavyokuwa cha gold, gold yake
Ndio. Ndio. Kuhusu pete. Umalikia. Amen. Huo ni umalikia. Haleluya. Twende.
kiti cha gold, alafu nikaona picha ya mtoto. Sasa sikuelewa ni sura yangu au ni ya nani. Na wakati tunaendelea kuomba nikaona baadhi ya wanaume ambao nishakuwa nao kwenye mahusiano wakawa na
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Maisha ya kila mmoja yanaanzia utoto.
Amen.
Sema amen.
Amina poto.
Yanaanzia nini?
Utoto.
Utoto. Sasa angalia binti anaona mtoto. Amina. Lakini Mungu anamuonyesha picha.
Amen.
Wewe maisha yako yalichukuliwa. Msipende kubeba beba na watu maarufu. Amen. Kuna watu wengine wanaweza kukubeba wakakuvusha, lakini mwingine anakubeba anachukua nyota yako.
Amen.
Amina, Apostle.
Hello.
Amen.
Sisemi usifurahie kusherehekea kwenye masherehe ya kuwalisha watoto, lakini si kila sherehe ni njema kwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukianza kuangalia historia ya binti wakati ni mtoto, utoto wake ulichukuliwa, kuna mtu alichukua nyota yake. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu alichukua nyota yake. Kuna mtu alichukua nyota yake. Kuna mtu alichukua nyota yake. Hebu twende, endelea. Ushuhuda wako. Nini kimetokea wakati unajiona ni mtoto? Huyo mtoto nani alimbeba?
Niliona alikuwa kama anakalishwa kwenye kile kiti.
Kama anakalishwa kwenye kile kiti.
Nimeona tu hivyo.
Wakati wewe ni mtoto mdogo, nini kitokea? Tukio gani ambalo lilitokea utoto wako?
Utoto wangu tukio ambao mamangu ashaye kunisimulia. Nilikuwa na mamangu mkubwa alikuwa anafanya kazi Ikulu. Ikulu ndogo ya Mwanza, ila ameshafariki. Aliniambia kwamba wakati nimeenda kule kipindi hicho ilikuwa enzi za Mkapa. Nilipoenda kule tumeenda, mamangu mkubwa amenibeba, wakawa wanasalimia sasa wanampokea yule rais. Wakati nafika pale katika watoto wote kulikuwa kuna watoto wengi sana. Katika watoto wote mimi Mkapa peke yangu ndo alinibeba na wakati ananibeba akasema katoto kazuri kasafi, na nilikuwa mnene sana.
Angalia vitu kama hivi.
Akanibeba. Alafu akanipa na hela. Kwa mamangu akanisimulia kipindi hicho wakati mkubwa. Mamangu mkubwa alipokuja akaniambia hivi unakumbuka? Akaanza kumwambia mama. Sasa baadaye akaniambia mwanangu unajua ulibebwa na rais, unajua una nyota eh.
Angalia vitu kama hivi. Manake ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimungu. Na ulimwengu wa nini? Wa kimungu. Huyu binti amekusudiwa kuwa mtu aina fulani.
Amina.
Lakini adui ameitumia nyota yake.
Jesus.
Wangapi nataka leo irudi nyota yake?
Amina.
Nataka nione amina nyingi kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Amina, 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 amina.
Njoo hapa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu wa maagano. Tena ni Mungu wa agano jipya, sio lile agano linaloharibika. Huyu binti nyota yake kuna mahali ilikuwa inatumika. Umemkusudia kuwa mtu wa aina fulani, lakini adui alimtoa kwenye ile ramani, akatumia nyota hiyo kwenye mambo yake binafsi. Nami mtumishi wako nimeweka mkono juu ya kichwa chake, ninaiamuru nyota ilipokuwa inatumika ikimbie mbio irudi mahali hapa. Nafsi ambayo ilikuwa inatumika, rudi haraka, rudi haraka. Kanisa lote sema njoo.
Njoo.
Sema ya pili.
Njoo.
Sema ya tatu.
Njoo.
Sema ya nne.
Njoo.
Sema ya tano.
Njoo.
Sema ya sita.
Njoo.
Sema ya saba.
Njoo.
Sema tena.
Njoo.
Sema tena.
Njoo.
Sema tena.
Njoo.
Binti, nyota yako imerejea. Kuanzia leo Mungu atakuconnect na watu walio sahihi.
Amina.
Kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Piga.